Isiwe mtu unakuwa mkweli, unakuwa mpole, unakuwa mwaminifu ndani ya Ramadhani. Ikitoka Ramadhani unarudi. Na katika baadhi ya watu, kuna baadhi ya misikiti wanaonyesha umuhimu wa kuthamini mwezi wa Ramadhani. Pale pakiingia Ramadhani wanajaa misikitini, lakini kila Ramadhani inaposogea kumalizika watu wanazidi kupungua. Hii dalili ya kwamba hawa watu hawakukubaliwa amali zao. Watu waliokubaliwa amali ndio wanazidi kuingia, yani misikiti uwe unajaa zaidi katika masiku ya mwisho kuliko katika masiku ya kwanza. Ajabu tulionayo, misikiti yetu inajaa katika masiku ya kwanza, katika siku zile za kwanza, inakuwa mitupu katika misiku ya mwisho, ambao ile siku za mwisho ndio siku tukufu, ndio kilele, ndio kilele. Kwa hiyo watu wanatakiwa hapo ndio wachukulie umuhimu, lakini sisi tumekuwa tunafanya. Lakini Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tujirekebishe. Ikhwani, katika jumla yaliyopo katika Ramadhan na ndio anahimizwa katika Lailatul Qadri, kuna zakatu el-fitri. Zakatu el-fitri ni wajibu, kila Muislamu anatakiwa atoe zakatu el-fitri. Wewe ujitolee mwenyewe, umtolee mke wako, watoto wako, kwa adadi ya watu ambao unakaa nao nyumbani, ambao wanakutegemea katika maisha, ambao ni Waislamu, wawe wadogo wawe wakubwa. Yani zakatul fitri kwa kila mtu aliyokuwa Muislamu. Ama kama una watu ndani ya nyumba yako wengine si Waislamu, wale walikuwa si Waislamu huwatolei zaka, kwa sababu zaka kwa Muislamu. Kwa hiyo tunatakiwa ikhwani tutilie umuhimu jambo la zaka, ili zaka katika jumla ya kazi yake inayofanya ni kufuta futa yale mapengo ambayo tunaishi nayo. Mwanadamu kama mwanadamu haachi kuteleza. Inawezekana ulitamka neno baya kumwambia mtu, labda ulimtazama mtu vibaya. Zakatul fitri inakuja inafuta yale.
جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال.